Uhakika wa kupata 20,000 upo.
Hi? Sasa uhakika wa kupata 20,000, shamba lenyewe dogo lile.
Ah, sasa uhakika wa kupata 20,000, yaani hapo napiga mahesabu mpaka ule mkaa ambao nimeukata. Kumaanisha uhakika wa 20,000 utakuwepo.
Sema sasa hapo cha kufanya hapo inatakiwa tunani tuongeze pale ile, ila kesho tuwe tunaenda kulima mapema. Hapo ndo inaweza ikasaidia hapo.
Sema yule mzee naye anazingua, inakuta tunalima shamba alafu mauzo yenyewe yaani pesa hatupi kesho.
Sema wewe unajisemesha hivyo hivyo, alafu tukishafika shamba unaanza kuwa mvivu mvivu bwana.
Wewe kwanza leo nani amefanya kazi sana? Maana mimi nimekata magogo na nimelima.
Mimi hapa. Sasa wewe unakata magogo, mimi napalilia pote pale.
Ule muda umepumzika imekusaidia.
Nikute
Tena hayo maswala mimi sio unaniambia kabisa. Shamba mimi nimelima kabisa, yani shamba mimi ndo nimelima sehemu kubwa.
Wewe unalima hapo unajifanya unafyeka pale.
Ah, kwa mimi nilikuwa nafyeka fresh.
Ah.
Nimepalilia, nimefyeka.
Ah, baba.
Ah, baba.
Shikamoo.
Baba, jambo.
Jambo.
Baba. Karibuni.
Ah, asante.
Kutoka shamba.
Ah, baba, yani hapa tumechoka.
Ah, naona mmechoka kweli.
Eh.
Yaani shamba mmemaliza?
Eh, lile tumemaliza lote kabisa.
Mmemaliza kweli?
Baba, wewe anakudanganya. Wewe shamba tumemaliza. Baba, afu mwambie mwanao wewe unategea tegea kazi wewe. Yaani unaona leo hajabeba hata jembe. Amesema yeye anaenda na panga. Yaani mimi kazi yangu ni kulima tu, nakuwa napalilia mwenyewe. Yeye kazi yake eti ananifyekea.
Jembe liko wapi kwanza wewe?
Mimi nilienda kufyeka.
Unafyekaje na mimi ndio nishamaliza kufyeka?
Unaona?
Wewe ulienda kutegea tu.
Cha kufanya sasa hivi kule shamba kule uende kila mmoja umpe kipimo.
Ndio.
Eh.
Utengano ni udhaifu.
Sasa wewe unapotegea unategemea nini?
Udhaifu nini? Alafu unaongelesha na unapiga piga hapo huo mti huo.
Akulimia? Kila mbuzi atakula kwa urefu wa kamba yake. Maana kwa kula naye hakuna naye kuweza. Kwa kuwa mmekuja, mwasubiri muda mrefu.
Eh. Ndio.
Nilikuwa nimepanga kwenda sehemu.
Ah.
Sasa naondoka hivi. Chakula kiko pale jikoni.
Chakula tayari.
Eh, kwenye kula unacheka eh.
Kwa baba chakula tayari.
Tayari.
Ah, kuna sehemu naelekea.
Eh, naondoka.
Eh, mimi nilijua yani viatu vyake hivyo vibaya alafu
Acha zako bwana wewe.
Ah, peleka ndani, naangalia chakula huko.
Alafu je, osha anza kula wako nimalizie.
Karibu Kilingeni.
Asante mtaalamu.
Ndio.
Nimekuja nina shida.
Shida yako nimeijua. Shida yako nimeijua. Una shida na utajiri. Ngoja nitete na wakubwa. Jua kamba mkuu. Mzee, kwa waelezo wa wakubwa, una watoto wawili na inatakiwa damu ya mtoto mmoja, yaani umtoe kafara.
Kafara?
Ndiyo, natakiwa umtoe kafara ili uweze kupata utajiri usioisha.
Mtaalamu, hamna njia nyingine kweli?
Unataka utajiri unaogopa? Kuna njia moja tu iliyobakia na ndo ambayo wakulu amekupa njia ya mwisho.
Ipi hiyo?
Vizuri, kwa kuwa unataka kuendelea kumuona, basi inabidi utoe ufahamu wake, yaani awe kichaa. Sawa?
Niko tayari.
Nitakupatia dawa. Tawile, tawile mama, tawile, tawile mama, ndaliwe, ndaliwe. Nyosha mkono wako wa kuume. Ndalibe, ndalibe mama, ndalibe, ndalibe we. Ndalibe, ndalibe mama, ndalibe, ndalibe. Tawile.
Sasa dawa nilizokupa ni dawa inatakiwa ukamwage mlangoni pa kuingilia. Sawa?
Sawa mtaalamu.
Sawa.
Sawa.
Hakikisha dawa hiyo unapomwaga sikuone mtu yoyote. Sawa?
Sawa.
Mtoto wa kwanza kuikanyaga huyo ndiye atakalomkuta.
Ndio.
Tunataka uendelee kumuona?
Ndio.
Basi utamuona. Na baada ya hapo majibu yatakuja baada ya siku 7.
Sawa mtaalamu.
Mafanikio kwako utayaona, na ndio mwisho wa ufahamu wa kijana wako mmoja. Sawa?
Sawa.
Usisahau siku mafanikio unayoyaona na ndio siku hiyo uame nyumbani. Sawa?
Sawa.
Yowakamba Joluo Aluongo utelne jaduong'i ukonye. Kisha utakapotoka hapa usigeuke nyuma ndio utakapofika, wala usiongee na mtu.
Ndio.
Sawa?
Sawa.
Unaweza ukaenda mzee. Ndawile ndawile mama, ndawile ndawile be, ndawile.
Sasa mke wangu, mimi hapa ndo naondoka. Naondoka naenda kwenye mishemishe zetu zile za kikazi.
Sawa.
Kwa hiyo inatakiwa kule mimi naenda kuchukua muda sana. Ninachohitaji kwamba nikiondoka hapa baki makini.
Ndio. Hamna shida, na mimi nakuombea huko unapoenda ufike salama, uwe makini upo kazini.
Sasa
Pia nitakumisi sana.
Sasa napozingatia muda wa jioni jioni hapo unakumbuka kufunga geti vizuri. Maana unajua sasa hivi nimebaki mwenyewe, si ndio?
Ndio.
Kwa unakaa tu makini mpaka nitakaporudi.
Mume wangu mimi nimekuelewa, nitakuwa makini pia nakuombea na huko unapoenda ufike salama, uwe na kazi njema.
Sawa sawa. Uwe makini, ila nilivyokuacha ndio nikukute, sawa?
Sawa, nikutakie kazi njema.
Haya, sawa sawa.
Hamna shida, ufike salama.
Hapo hapo.
Sasa mwenyewe mdogo huu. Ah. Nifanyaje? Ah. Baba. Usharudi?
Sharudi mwanangu.
Kwema huko?
Kwema. Mbona sufuria?
Nilikuwa nakula ila nishamaliza.
Kuna mwanangu. Karibu.
Baba, mimi ngoja niende kuoga kwanza mtoni.
Nenda kuoga?
Maana tangu tutoke shamba najua tulikuwa hatujatoka ndani.
Amenimalizia chakula.
Wewe toka huko nao unapenda kula kula.
Napenda kula sana.
Wewe tulia, siku mimi nimepata utajiri, mimi na spendi tu na baba, tunakula huko maisha.
Wewe unamwacha mwenzio. Nendeni mkaoge wote.
Huyu nikaongozane mpaka kwenye kuoga baba. Hapa sio shambani bwana.
Kweli? Si mdogo wako huyu?
We kwenye kuoga ataenda kuoga kivyake.
Sema tu naenda kwa yule demu wako fresh.
Ah. Kwa nani?
Wewe.
Ah, haya hamna basi tu. Alafu wewe waga mchokozi. Mkiaga makwenda.
Anakufanyaje?
Waga anani.
Sema kwa sauti isikike.
Waga ananipiga.
Kwa sababu gani?
Hamna hata mimi waga simfanyi chochote.
Wife,
Bena,
sasa hapa nyumbani.
ni nzuri za huko tokako.
Ah, ni salama.
Pole na kazi mume wangu.
Ah, asante mke wangu. Habari za hapa mke wangu?
Ni nzuri. Afu mbona leo umewahi kurudi? Sijakuzoea kiasi hicho.
Ah, nimewahi kurudi mke wangu, kuna mgeni hapa nimewasiliana naye. Kuna mgeni hapa anatakiwa apokelewe. Nikajua kwamba aishafika, bado hajafika mke wangu.
Bado sijamuona.
Ah, alafu na njaa mke wangu.
Nikuandalie nini babangu?
Ah, mke wangu, kipenzi changu, mimi najua chakula chochote kile utakachokipika mimi kwangu itakuwa chakula kizuri sana.
Basi usijali kipenzi. Alafu nasikia kama vile geti linagongwa.
Nahisi atakuwa ndo mgeni kwa sababu nimewasiliana naye muda kidogo. Hebu ngoja nikamcheki, kama atakuwa ni yeye itakuwa ni vizuri zaidi.
Sawa mume wangu.
Hivi ndugu yangu, hivi babu unamuelewa kweli baba?
Haswa.
Yaani haiwezekani wewe ghafla ghafla. Sasa naambieje? Natoka kidogo, sio andaeni nguo, pakieni kwenye mabegi, tunataka tuhame. Sasa tunahamia wapi mimi jamani?
Mwenyewe hilo swali ndo najiuliza. Nimekata mimi mkaa kule na mashamba tumelima, twasubiri hela.
Mimi kilichoniuma ndio hicho. Haiwezekani yani tumemaliza kulima shamba juzi, unaona? Alafu ghafla ghafla tu eti tuhame. Alafu mzee wetu huyu jamani anakurupuka. Anatuhamisha na tupeleka wapi kwa hali hii ambayo tupo nayo hapa nyumbani?
Na ukute mzee wetu yule anatamaa.
Yeah.
Ukute ameuza ardhi huko, yani amemwibia mtu ardhi, anatuhamisha.
Ah, amekaa kipigaji lakini Sasa mzee, yani ghafla ghafla.
yule.
Hangu vipi? Mlikuwa mnafanya nini? Mbona mmestuka?
Hamna.
Mmejiandaa tayari?
Baba, si umesema tukusanye nguo tu.
Nguo peke yake.
Kwa vyombo tunaviacha.
Vyombo mwache.
Sawa.
Tuondokeni, tuondokeni.
Sasa baba.
Ndio wanangu.
Samahani lakini.
Bila samahani.
Unajua imekuwa ghafla ghafla kwamba tunahama tukusanye nguo tuweke kwenye mabegi. Lakini baba, tunahamia wapi? Mimi hapa nishapazoea.
Umepazoea kwa maisha haya?
Baba, hatujayapenda maisha haya. Lakini unajua tushapazoea. Ndio kwanza tumemaliza kulima juzi tu.
Tunahamia mjini.
Ah, tunaenda mjini?
Mjini.
Baba, Baba, tunaenda mjini?
Mjini.
Mjini.
Ah, sungesema mapema, tushakusanya mabegi. Eh.
Haya. Twende, twende, twende.
Nguo zako ziko humu, alafu za kwangu ziko humu.
Sawa. Na mdogo wako?
Beba begi la baba.
Mimi bwana,
Unaona dharau alizonazo.
Sasa kwa nini
Huyu naye huyu.
Beba bwana.
Ananipa mzigo mzito.
Ah.
Kama tumwache. Funga huu mlango. Funga huu mlango.
Utabaki wenyewe.
Wewe hutaki kwenda mjini.
Umeacha ule mswaki wako.
Tanua huko huko.
Ah. Na wajikoni baba.
Ah. Na wewe kafunge kule.
Ah, mzembe mzembe tu. Na dirisha mbona umewacha wazi?
Sasa hivi baba, hakuna. Kwani tutarudi kijijini tena?
Ah, fungeni bana. Twenzetu. Tangulia wa.
Kama kawaida.
Asante basi.
Ah, karibu. Za safari.
Ah, nzuri tu.
Vipi usafiri ulikuwaje huko?
Ah, kawaida.
Eti. Ndugu wangu karibu sana.
Asante sana.
Mlete begi ile.
Asante.
Umpatie shemeji yako aliweke ndani.
Sawa.
Waifu, njoo chukue begi ile nimuelekeze mgeni huyo mazingira hapa. Haya ndio mazingira ya kazi.
Ndio.
Kama unavyoyaona mdogo wangu. Ukuta huu wote huu, maeneo haya paka huku kote huku. Sasa ni maeneo ambayo wewe mwenyewe maeneo yako ya kujidai.
Sawa sawa, haina shida.
Ah. Waifu vipi? Waifu, shika begi. Vipi? Umemfananisha au dogo mnajuana?
Ah, hapana kabisa.
Ah.
Yeah.
Mbona umshangaa shemeji yako?
Ah, kawaida.
Au umekubali kifaa mashine hii?
Yeah, nzuri.
Cheupe wangu huyu bwana. Basi karibu sana. Waifu, peleka hili begi ndani. Haya, sasa bwana mdogo, haya ndio mazingira yetu haya. Na hii ndio mazingira yako ya kazi haya. Kama unavyoona hii fence yote hii inatakiwa isimamie usafi, mwagilizia maji. Kuna miti yangu ya matunda hapa nimeipanda mingi kweli kweli, ile imekufa yote. Sasa nahitaji uifufue yote. Yote hii. Pote huku kote huku panatakiwa pawe safi huku.
Mimi si niliwaambia
Mwanao tayari ana njaa.
Sasa si ndio nyumbani tunakwenda hivyo?
Hatufiki tu.
Ah, tunakaribia.
Ni wapi sasa?
Ndio hapa.
Baba anapenda kututania.
Ndio hapa sasa.
Miliki nyumba kama
Ndio hapa.
Ndio hapa. Na hapa ndio nyumbani.
Baba hapo kwa nani?
Hapa ndio kwetu sasa.
Fungua mlango.
Kuanzia sasa tutakuwa tunaishi hapa. Kama hamuamini, kama hamuamini.
Baba Na huyu mbwa.
Mbwa wetu.
Wetu huyu.
Pazuri.
Pazuri.
Ah, nyumba ina vioo.
Hadi kingamuzi.
Ah, ingia ni karibu. Ingieni ndio nyumbani hapa.
Tuingie na hebu au tuvue?
Wewe una
Utaingiaje na yebo?
Hata tuzingie ndani. Taifa.
Ah, ziache hapo hapo.
Niache.
Hapo hapo uziache.
Friji. Friji.
Ni watu wa shamba. Tulieni.
Ananeza.
Tulieni.
Huko watu kumbe wanakalia magodoro.
Ah, nipeni kwanza haya mabegi na hifadhi, niwaonyeshe sehemu ya kulala kwanza.
Ah.
Ah. Hamna shida.
Sasa jisikie mko nyumbani. Chochote mtakachokosa niambie, niwagee.
Sawa.
Mpaka hapo mmenielewa?
Utaungua.
Haya ni maua tu.
Kumbe maua.
Hujawahi kuona? Sasa baba,
Mbona tulikuwa tunakaa kijijini, kumbe mjini una nyumba.
Nishaambiwa mambo ya kijijini, acheni kijijini. Kwa mjini sasa hivi. Tuongee kimjini mjini.
Mzee wangu ndio tuache tuteseke kule, kumbe kuna maisha hivi.
Eti
Kila sauni hayo jamani, mambo nielewi.
Kila siku tunaenda shamba kulima
Kute yeye alikuwa anakuja kula bata
mjini, ndio maana alikuwa na safari safari. Kwanza ngoja baba, hapa tushaingia mjini,
Ndio.
inatakiwa na sisi tuwe na nguo kama za mjini mjini, unaona kwa baba utupe hela na sisi
Za kushine shine magodi.
Kama umemaliza kila kitu, mtaenda nitawapatia hela, nitawapa hela, mtaenda kununua nguo, viatu
tukanunue nani.
Wewe.
na hata kunyoa nywele, kila kitu kiwe kisafi.
Baba, mimi ukinipa hela sinyoi, nataka niweke zile dread, zile rasta zile, kama nani yule, kama nani, kama Divoice.
Ha? D-Voice.
Mnachotaka. Na wewe ulisema
Na mimi nataka niweke gold hizo za wasanii.
Zile zinazokaa hapo fine.
Unaona, Sema zile mzee wangu zina bei zile mpaka milioni 2 kaka.
Milioni 2? Milioni 2 tu? Hela gani hiyo?
Ha?
Hela gani hiyo ya
Nilikwambia mzee wangu huyu ana undugu na Mungu. Ukute tajiri huyu.
Hapo anafanana fanana. Sasa baba, hilo jeneza nalo la nini?
Ndio. Hili sio jeneza. Hii ni friji inatunza maji, vyakula na vitu vingine kama hivyo.
Sasa kweli
Vyakula.
Taratibu, msije mkavunja. Kama wa vijijini nyinyi.
Kumbe zinakuwa hapo za baridi.
Ndio.
Kwa hiyo linapooza hivi.
Inapooza.
Alafu kule kijijini vya baridi hivi upati.